Worship you. And we want to say, Lord, the plans you have for us for this day, let them be fulfilled, because that is your will. And we want to say, Lord, as we start, start with us for the words that we are going to talk about, that is your word. Lord, guide me as a vessel. And for those people who will be sharing the word with me, Lord, guide them in hearing and listening, so that the good ones they take and use them for our lives on this earth and for your service. We pray this while trusting and believing in Jesus' name. Good morning, church. Bwana asifiwe. It's a good morning, and I thank God for this wonderful morning and the day that we have never seen, a day that is different from the others. We want to thank Him for giving us the strength to come and worship Him, and for that, we are not taking that chance for granted. We want to say we love each other as Christians. That is a cardinal rule, and a rule that requires that if we do it, then the rest will come in place. I want to say we are together as Christians, and we stay in that spirit of love. We stay in that spirit ya kwamba sisi zote ni Wakristo na ni wafuasi wa Yesu Kristo, na tukifuata yeye na tumwamini, basi hakuna kitu hata moja itaenda mbaya. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu amenipea wakati. Amenipea wakati si kwa sababu mimi ni safi kuliko ninyi, lakini ni kwa sababu ya neema yake ndiyo nimepata nafasi tena. Nakumbuka mwaka jana nilipata nafasi tena tukifunga mwaka Jumapili ya mwisho niliweza kusimama hapa, si kwa sababu mimi ni mzuri, si kwa sababu mimi ni safi kuliko nyinyi, lakini ni kwa sababu ya neema ya Bwana ndiyo sababu nilipata nafasi. Nashukuru the church leadership for giving me a chance again today to stand before the congregation. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuangalia kila wakati, kuangalia tukisonga mbele na pia tunaangalia nyuma, kwa sababu tukisema unaangalia mbele ama nyuma peke yake, basi tutakuwa na shida, kwa sababu hutakuwa na uwezo ya kujua nyuma ulitenda nini na mbele inahitajika ufanye nini. That is why the life of a Christian, it should go around Christ like the clock. The clock moves round. Ikifika saa 3 inasema ni saa 3. Isiposema ni saa 3 basi kuna shida. The life of a Christian is one that kila wakati tunaangalia, and every season we try to weigh, tuone ya kwamba tunatembea na Yesu ama tulimhepa ama alituacha nyuma. Because akikuacha nyuma, uamuzi ni yako wewe, ndio umeamua. Ndiyo sababu tunasema you check your life every now and then. Kama saa 3 kulikuwa na makosa, ukaonyesha ni saa 3:30, Kristo akakurekebisha, aka adjust that time. Then on a serious note, you should adjust yourself according to what the Lord has done. Nakumbuka nikiwa kazini kabla nitoke Telkom, kulikuwa na mashini zililetwa mpya hizi za dijitali. Safari ya kwanza zikiletwa, tulikuwa tunapelekwa training kwanza. Tukipelekwa training, kuna sehemu ya hiyo mashini ilikuwa inasema it keeps on going round, ya kuangalia clocking, ya kusema imefika, imefika wakati huu mpaka i clock. Kwa hivyo hiyo mashini ilikuwa inatutazama, ina control mashini yote kwa upande wa time and other functions. Kiasi ya kusema Every time it was clocking, there was a function it was doing. Every time it was clocking, there was a function it was doing. Nakumbuka mwaka wa 2000, tuseme 1999, 31st of December, tarehe 31 Disemba mwaka wa 1999, ilitubidi tulale kazini kwa sababu machines zilikuwa zimeletwa na haikuwa inajulikana kama machine ita observe itoke kwa series ya 19 something na ikuje kwa enzi ya 2000. Ilitubidi tulale kazini ndio tujue kama mashine itapita hapo ama itakwama. Ikikwama then una kazi. Kwa hivyo Mkristo ni kama hii mashini, kwa sababu kila wakati anaiangalia, imetembea vyema ama kuna mahali iko na shida. Ndiyo sababu leo nikisimama mbele yenu, ningependa tuongee juu ya maisha ya Mkristo, hasa ule anatembea mbele ya Bwana na ule anabaki nyuma, na Mungu anasema nini kati ya hawa wote. Tumesomewa vizuri na nina furaha kwa sababu wenye walipewa kazi ya kusoma waliweza kusoma kwa Kiswahili, na hiyo inaniokoa kwa sababu kuna sehemu zingine nikienda kwa Kiingereza basi utapata nafasi kurudia uone ya kwamba umepata message kamili. Malaki, Mungu aliongea na yeye, na kama mjuavyo, manabii wote wakitumwa walikuwa wanatumwa na sauti ya Mungu. Wakitumwa wanapeleka ujumbe kwa watu wale pengine wameenda kando ama wale wanatembea mbele ya Bwana. Lakini mara nyingi ukisoma juu ya manabii utakuta ya kwamba walikuwa wanapeleka ujumbe ya kuonya watu, mumetembea mbaya, hamujatembea vizuri. Kwa hivyo Malaki ni mmoja wa wale alitumwa Yerusalemu baada ya kanisa huko kujengwa upya. Malaki akitumwa alikuwa anaongea na wachungaji na watu ya kwamba kwa njia ya imani, kwa njia ya kufuata sheria ya Bwana walikuwa wameenda kando, kwa njia ya kulipa 10%, kwa njia ya kutumikia Bwana walikuwa wameenda kando. Kwa hivyo Malaki alitumwa kwenda kuwaeleza ya kwamba mumeenda kando na ni vyema murudie kwa yale maagano mlikuwa naye na Mungu, ya kwamba kwa njia ya imani mtakuwa mkitembea na Yesu na Mungu. Na ndiyo sababu tunasoma leo tukipata ya kwamba priests and the people were breaking God's laws, cheating him by not giving offerings that are rightly due to him and not according to his teaching. The Lord says he will come and purify his people, sending ahead of him his messenger to prepare way and to proclaim his covenant. That is the message. Hiyo ndio ujumbe Malaki alipewa, ya kwamba enda mbele yangu, kwa sababu siku nitakuja itakuwa siku tofauti. Kwa wale watakuwa wanafuata njia itakuwa sawa, kwa wale hawatakuwa wanafuata njia haitakuwa sawa. Ndiyo unaona ni wengi sisi wa Kristo tuna shida moja, hata si wa Kristo peke yao, hata wale wengine, ni kwamba we are very fast in heaping blame in some quarters. And they didn't know that when the Lord was talking to them, they didn't know when they were doing whatever they were doing, failing to obey God's laws, God was with them. Because one thing they forgot to observe ni kwamba Mungu, God is everywhere. He knows everything and is the all-powerful God. And therefore hata ukiongea kwa giza, uende uongee na mwenzako, bado usisahau ya kwamba Mungu anakusikia na anakuona ukiyatenda haya. Ndiyo sababu tunaambiwa hapa Ya kwamba Mungu analalamika. Mungu analalamika akisema, you have said harsh things against me, yet you ask, what have we said against you? Kunung'unika, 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 kunung'unika kila wakati. Ndiyo sababu Mungu alikuwa anatuma Malaki ya kwamba Wayahudi waambiwe ya kwamba what they are doing is not right. 3:14, Malaki 3:14, 3:14. You have said it is futile to serve God. Na sikia haya maneno, very tough words against the Lord, ya kwamba hakuna haja ya kutumikia Bwana, hakuna haja ya kutumikia Bwana kwa sababu hakuna kitu tunapata. What did we gain by carrying out his requirements and going about like mourners before the Lord Almighty? One thing that we realize from this one ni kwamba sometimes we are hypocrites. Kwa sababu hawa watu wana recognize Mungu ya kwamba is the Lord Almighty, and yet they want to say, what are they gaining from God? What do we get from you? We keep coming to you like mourners. We keep crying before you, but nothing is happening. And therefore, they were carried by some deception ya kwamba wacha tuwache kufuata Mungu kwa sababu hata hakuna mazuri tunapata hata tukimfuata. Ndiyo Malaki anakumbusha wachungaji na watu ya kwamba Mungu anawaona. 15 inasema, but now we call the arrogant blessed. Certainly the evildoers prosper, and even those who challenge God escape. Nimesikia hata hapa kanisa tukihubiriwa, tukisikia ya kwamba wengine wanasema, how do we serve God? And yet we are seeing even the people who are arrogant, wenye wanaiba, wenye wanatesa watu, wenye wanaua, bado wana prosper, and yet sisi tumekwamilia Mungu tukisema huyu ni Mungu wetu. Ni vyema tukumbuke ya kwamba maisha ya Mkristo si kuangalia, because they say Mkristo kazi yake si kuangalia alafu anyamaze tu hivyo. Beyond what you are seeing, that is what the Christian is supposed to do. What is it that is beyond? Yes, the arrogant, the corrupt, the murderers are going scot-free. Do we stand to gain anything from them? We can't say work for God is futile. We can't say we will move ahead without God. We need him more than he needs us. Kwa hivyo tukisonga mbele, maisha ya Mkristo si kuangalia. The optics are not for Christians. Beyond the optics. Tuangalie, what is it that a murderer gains? What is it that an arrogant person gains? And what is it that a person who mwenye anatesa wengine pia ana gain? Do you join them so that you gain? Yes, we are seeing they wana prosper. Wako na mali, they can do anything. But do we follow them? We can't. As Christians, we are supposed to go round. Check your life. Check your life. What does Christ want? What does he want? What are the laws? And what are we supposed to do so that we become strong Christians? The church is in one way or the other seen as a conduit ya kusema tunarudi nyuma kwa sababu when we are Christians and probably outside you are seen in a different light. Unaonekana ukifanya haya na haya, alafu tunasema sisi ni Wakristo. That is why God is coming very harshly. He is coming to these people and telling them, you are saying very harsh things about me. And yet you say, what is the need for serving the Lord? We keep coming before you like mourners because We are crying. We are crying before you. He is God always. But God talks here and he says, those who feared the Lord talked with each other, and the Lord to them. I like sometimes when we come together. And when we come together, Christians come together to strengthen each other, to strengthen our faith. There was somebody who was asking another, ya kwamba is not a Christian. Lakini anauliza, why do you always go to the church every Sunday? I like the answer that was given. Ya kwamba in some places watu firewood, si tunatumia firewood hapa. In some places wanatumia kitu tunaita coal for warming a house. Kuni, hawa wanatumia kitu inaitwa coal. Ina mafuta mafuta ndani yake. So ukiakisha itashika tu hiyo moto iendelee. Anasema ukichukua moja uweke chini na uakishe moto, hiyo moto yake itakuwa kidogo. Lakini ukiziweka mingi, utaona hiyo moto itakuwa kubwa. And that is why we come together as Christians. And therefore the Lord says, when they come together, when my people speak, I will listen to them. The record is written for a good person. The record is written for one day when the Lord comes. The Lord says, they will be mine in the day when I wake up. My treasured possessions, I will spare them. For those who stick with the Lord, for those who believe that the Lord deserves worship, the Lord is our God. He says, wewe ndio utakuwa mali yake, treasured possession. Na ni hiyo wakati huo ndio utatofautisha kati ya mwenye anafuata Mungu na mwenye hafuati Mungu. That is the wicked and the righteous. That time is the time you will differentiate between the two. Ndio ujue ya kwamba fulani ni wa Mungu na mwingine si wa Mungu. And the Lord says, if you just go ahead, ukisoma 4:1, Malachi 4:1, 4 chapter 1, surely the day is coming, it will burn like a furnace. That is for the wicked people. Siku inakuja, kwa sababu tunasema atakuja. Kuna wakati tunaambia watu, tangu watu waanze kuongea juu ya the Lord coming, the Lord coming, he has not come. Tangu tuseme hivyo, he has not come. But we are being told, even if he does not come now, because we do not know the time. But even if he does not come now, one day, one time. One day, one time he will come. And the Lord says, I will be quick to testify against sorcerers, waganga, adulterers, usherati, perjurers, liars, and those who defraud laborers, wenye wanaajiri watu. Ukifika wakati wa malipo hakuna malipo. Unalipwa kidogo ama inacheleweshwa, inakaa kwa muda. When you have a laborer, one thing that is very good ni kwamba just consider him as yourself. Unakumbuka wakati Philemon alikosana na mtumwa wake akamfukuza. Paulo walikutana na yeye, Paulo akamweleza, he wrote him a letter, akamweleza accept him back as a Christian brother, not as a worker now, a worker now. That is what a Christian is supposed to practice. Yes, anakusaidia. For the laborers, those who defraud the laborers of their wages, those who oppress the widows. The Bible has talked about it several times, about widows, the fatherless, the orphans, that is, those who oppress them. The Lord is looking at you in a different way. You have to change. Kwa Sababu ukibadilika ndio sasa utakuwa mbele ya Bwana na he will listen to you. So be just to others. Do not do to others what you would expect them to do to you. I think the Bible also teaches us that. And therefore, what we are trying to do is to get a space so that at one time we can be forever free. Free in Jesus, free in Christianity, free in what we do, but within the confines, I mean the confines of the law, the confines of Christianity. Because we are being reminded hapa ya kwamba all the arrogant and the evildoers will be stubble. Stubble ni ile wakati unakata mafefe, wakati unakata hata nini ngano, ile stump inabaki chini kwa mzizi, ikishakatwa ile inabaki chini, hiyo ndio inaitwa stubble. So hawa watakuwa tu kama hiyo, because anybody can trample on them. Tinga tinga ikikuja inakanyaga, ng'ombe zikiingia hapo inakanyaga. Anybody who goes there unakanyaga kwa sababu imebaki hapo, it does not move, lakini kanyaga. The righteous, and this one is a very good one. Malachi 4:2 inakueleza the righteous will leap like calves released from the stall. Wengi wetu tunajua, na wengi pia wameweka ng'ombe. Ndama zikifungwa pamoja na zimewekwa kando na hao wengine wakubwa, wakati zimekuwa released, kama ziliwekwa mahali asubuhi, jioni zikitolewa, unaona vile zinakimbia. Mkia inakaa wapi? Mkia inakaa wapi? Inakaa juu, inakaa juu kwa sababu wana furaha. The Lord says the righteous will leap like calves released from the stall. Wamefungwa, wako free. So ukifungwa ukiwa free, you have to show some gratitude. You have to show that at least umeonekana. You have to show ya kwamba Mungu anakupenda ama kuonyesha neema. Ni kwa sababu kila wakati tunakaa na huzuni. We do not know what the Lord says, but when a good thing happens. Labda wewe ni mmoja wa wale, nikiwa moja wao wa wale pengine wamepitia mpaka imefika kiwango ya kusema, Lord, I've been serving you. I've been serving you and I'm not seeing any returns. Labda ni magonjwa, labda ni kwa hali ya dunia. Unauliza Mungu kila wakati ya kwamba, how do I serve you and I'm not getting anything. I'm not getting anything, my God. For how long will I serve you? This is an assurance that the Lord is coming. God will be coming. He may delay, but he will surely come. He may delay, but he will surely be out of it. Juzi nikiwa nyumbani, I attended a service in one of the Pentecostal churches. And the preacher that day had a very touching testimony ya kwamba alikuwa mgonjwa na amekuwa mgonjwa kwa muda, akawa admitted, anapimwa, hakuna ugonjwa ilionekana, but still he was not feeling well. Wakati sasa ilikuwa shida, anasema bibi yake siku moja alienda hospitali, akasema kama imekataa basi turudi nyumbani ama uende nyumbani, kwa sababu sasa kama kazi hufanyi na umekuwa hospitali na una complain kila wakati ya kwamba mwili inakusumbua, huna nguvu. Anasema ilifika wakati alisema, you remember the prayer of Job? Yeah. Alisema, my God knows what he has planned for me. And therefore alieleza bibi yake, wewe uniwache.
If you cannot move with me, then uniwache. He prayed on his hospital bed. He prayed, he prayed. But I saw at a moment, I saw him shedding tears. Complaint alikuwa naye ni kwamba bibi yake alienda kwa hospitali na vile alikuwa anamweleza ni kama alikuwa ni kama anakaa kando na yeye, lakini alisema bibi yake mwishowe wakati alipona, just one day, hata hakupewa dawa, anasema tu one morning he woke up with the strength, pain imeenda. So when he woke up, he talked to the doctor and the doctor gave him discharge. Daktari wakati alimpea nini, alitoka bila bibi yake kujua, yeye alitoka tu akaenda nyumbani. So he says when it comes to shida, wakati shida iko, usitegemee binadamu. Go to your God and pray to him. And that is the only way we have. And that is why a human being, a Christian, is supposed to be checking the cyclic redundancy check. Go through a check, cyclic redundancy check, so that you know at this month, at this time. Because saa 6 si saa 12. Saa 6 inakaa na challenges zake. Saa 12 iko na zake. And therefore that is why when you reach a certain point and you encounter some issues, please just stick to your Lord. Stick to our Lord, because you are being tested. You are being tested. When the msomaji wa Yohana Mtakatifu pia alisoma vizuri kabisa, John chapter 8, and one thing that it talks about ni kwamba forever we are free. Forever free. Forever free only if you accept the Lord. Forever free only if you accept to walk with the Lord. Forever free only if you accept the fact that the laws of the Lord have to be followed. I pick verse 32, which is often quoted. Yohana chapter 8, verse 32. Ya kwamba as you do all this, as you do your things on this earth, as you try to move before the Lord, there is one thing that is required of you, the truth. And the Lord says, then you will know the truth, and the truth shall set you free. If you read that, the way that he was talking to the wafuasi wake, it is like they were under bondage, and that is why they were asking a lot of questions, na kusema ya kwamba Ibrahimu ni baba yao. Hata wakati alikuwa anawaeleza ya kwamba many Christians, like the slaves, choose to ignore or don't know how to appropriate the freedom they are given. This one is likened to Marekani. Unajua historia yake iko mrefu, na kuna kiongozi wao mwingine alikuwa anaitwa Lincoln. Wakati Lincoln alikuwa kiongozi wa hiyo nchi, kulikuwa na utumwa duniani kote. And therefore at one time kwa mwaka 1863 there was a proclamation for freedom, ya kwamba uhuru tumepata, ya kwamba kuanzia leo hakuna mtu ataitwa mtumwa. But there is one thing that happened. The slaves, kwa sababu walikuwa wamekaa na master for a long time, mwisho hawakufanya nini? Hawakukubali ya kwamba time imefika ya kufanya nini? Ya kuacha kazi ya utumwa. Hawakuwa wanajua njia ya kuacha hiyo kazi. Kwa hivyo sisi Wakristo pia tumekwama kwa njia zetu zingine ambazo Mungu hataki. Tumekwama kwa njia zingine That is why we are being told we are under bondage. We are under bondage. Like the slaves, we are still under bondage because wengi kwa Wakristo utaona ya kwamba in one way or the other they don't accept the changes that they have and they don't realize the finished work on the Calvary. Yesu Kristo wakati alikuja na wakati alishikwa na hawa nini, one thing was very clear ya kwamba when he was crucified, died and resurrected, he bought for us the freedom. The freedom for us was bought with the blood of Jesus. And therefore, sisi tukikwama kwa shida, kuna maneno matatu hapa kwa nini bado tunakwama kwa shida. Ya kwanza ni kwamba hatujajua ya kwamba tuko free. Hatujajua ya kwamba tuko free. Many Christians are unaware of the liberty Christ purchased for them through the redemptive work on the cross. They don't see the benefits. Just like the other people that Malachi talked to. They are saying kando kando ya kwamba we have not seen the benefits. Sisi wa Kristo pia tunasema hatujaona matunda iko wapi. Tukienda mbele yake tunaenda tukilia. Tukienda tukilia, lakini ni nini tunapata? Kwa hivyo one thing that ambayo inatuweka kwa hizi shida ni ignorance. Hatujui ya kwamba tuko free. Hatujui ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Mwokozi. Hatujui ya kwamba alikufa, amina, alisulubiwa, akafa na aka resurrect. We have not known that. Ya pili is the inconvenience. Yaani ile hali ya kusema nikichange njia zangu itanizuia kuenda huko. Nikichange niwe na Kristo nitawacha ile njia, kwa hivyo haitakuwa vyema kwangu. Following Christ is not always trouble free. Iko na challenges. Iko gharama. It is not trouble free experience. It is a life of denial, a life of discipline and sacrifice and service. Ya tatu ni fear. Uoga tunaye. Uoga tunaye ya kwamba hatujui tukitoka mahali tuko, tukitembea na Kristo kesho itakuwa namna gani, ama mbele pale tukisonga itakuwa namna gani. So most people wanaogopa ya kwamba nikisonga nitawacha the world I'm living. Nikisonga I'm living the. So many believers are afraid of change. Like the emancipated slaves, they are afraid to venture out into a new world. Hawajui nje iko namna gani. Hawajui nje iko namna gani. And that is why bado wako huko. Hawaoni. But Wakristo, wacha niwakumbushe, maisha in Christ is so sweet, so good. Bora tu ujue how to go about it. Bora tu ufuate sheria. Bora tu ujue wakati umetereza urudi kwa Mungu. Choose not kutereza. But we are living in this world. Na hii dunia mahali tunaishi, you are not staying alone. You are staying with the other people. You are bound kutereza mahali. Ukitereza, just know the cyclic redundancy check. Ujiangalie, nimefanya makosa wapi? Do I need to do something about it? Yes, you need to do something about it. So if we